Asante sana kwa kuichagua Mo7 News TV, na kama bado hujasubscribe basi wakati ndio huu wa kufanya hivyo ili uweze kupata notification zote ambazo tunakuwa tunakuletea leo, na kuletea taarifa ambayo inamuhusu msanii maarufu wa filamu wa kike nchini Aunt Ezekiel, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo imeibua mjadala mwingi kutoka kwa wadau na watu mashuhuri wameweza kucomment pia kwenye picha hiyo. Picha hiyo inamuonyesha Aunt Ezekiel akiwa na mwanamume wamekaa kitandani na wamevaa mavazi fulani hivi ya kulalia. Lakini kabla ya Aunt Ezekiel hajaposti picha hiyo, aliposti picha ambayo inaonyesha alama A na alama B. Alama A inaonyesha wapenzi wawili wakiwa wanakisi na alama B inamuonyesha msichana akiwa amelala kitandani kama yuko peke yake hivi. Na kwenye picha hiyo Aunt Ezekiel aliandika nimechoka kuishi namba B wallahi. Yani hiyo namba B ni picha ambayo inamuonyesha mwanadada akiwa peke yake na namba A ni picha ambayo inamuonyesha mwanadada akiwa na mpenzi wake wana kiss. Sasa watu wameconnect dot na ile picha ya mara ya kwanza kusema kwamba huenda Aunt Ezekiel amepata mbebezi mpya in town na huenda ameachana na mzazi mwenzie Mose Iyobo, kwa sababu kumekuwa na rumors kwamba wameachana, na Aunt Ezekiel amekuwa akiulizwa na kusema no comment, no comment, no comment. Kwenye picha hiyo ambayo inamuonyesha Aunt Ezekiel akiwa na mwanamume wamekaa kitandani, Aunt Ezekiel hajaandika chochote, lakini wadau mbalimbali wameweza kucomment kwenye hiyo picha, akiwemo Juma Lokole maarufu kama Mwali Wangu. Hiyo picha imeandikwa, amecomment hivi: kumekucha, ngoja niweke bando la kutosha. Lakini pia Kirima Stone ameandika jamani, new Kibenteni in town, asante auntie. VJ Pen 04 ameandika jamani, huko ameweka emoji ya love. Huku Scanners ameandika mapenzi raha sana, walai enjoy mama Kuki wangu. Sasa tujue what's going on, whether Aunt Ezekiel amepata mpenzi mpya au kitu gani kinaendelea. Endelea kukaa hapa hapa Mo7 News TV, tutaku updates kila taarifa ambayo inatufikia. Asante sana. This is Mo7 News TV, you deserve the best.